Karibu sana katika sehemu ya 10 ya chombezo tamu iendayo kwa jina la Utamu wa Dada Binamu, ikiwa ni season ya pili.
Mtunzi na mwandishi pamoja na msimuliaji ni mimi Hans Maslini. Unaweza kunipata kwa simu namba 0657 422 551. Shukrani za dhati bado ziende kwa Elia Lutalimo aliyefanikisha season ya kwanza kutufikia sisi na kuweza kuisikia. Kama bado hujaisikiliza season ya kwanza, nenda ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, subscribe na anza kusearch Utamu wa Dada Binamu, basi itakuja. Simulizi Mix Entertainment wenyewe ndio wenye jukumu la kuweza kuisambaza simulizi hii na kibali hicho pia wanacho. Unaweza vile vile kusubscribe katika YouTube channel yao inaenda kwa jina la Simulizi Mix, ama kudownload application ya Simulizi Mix bure ndani ya Play Store kwa ajili ya kupata mautamu yote. Angalizo linabaki pale pale. Chombezo hii ni maalum kwa watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na hii ni sehemu ya 10. Kabla tujaendelea sehemu ya 10, tukumbushane kidogo sehemu ya nyuma ambapo tuliona Chris alikutana na mwanadada Violet na kupeana namba za simu kisha kuahidiana ahadi za kuonana na kusaidiana. Tuendelee, sehemu ya 10 inaanza hivi. Kanyaga twende. Maisha yalizidi kusonga huku Chris akizidi kuwajibika na majukumu yake kwa ufanisi ule ule. Akiwa ofisini, mara simu yake ya kiganjani ikaanza kuita. Alipoangalia alikutana na jina la mkewe kwenye kioo cha simu yake, akapokea. Halo hani. Alipokea kwa pozi, lakini baadaye akabadilika baada ya kuisikiliza sauti hiyo kutoka katika simu hiyo ya mkewe. Lakini hakuwa mkewe, bali ni mama yake mzazi. Shikamoo mama. Hapo hapo akawahi kutoa heshima. Marhaba, huku mkeo tupo njiani tunampeleka hospitalini, mambo tayari. Mama akaongea. Hospitali gani mama? Mama akaongea. Hospitali gani mama? Tumaini Kwale. Mama huyo akaongea huku akinyamaza kidogo, na kwa mbali ilisikika sauti ikijibu, ndiyo Tumaini. Mama naye akapokea. Tumaini baba. Haha, basi nendeni na mimi nakuja. Simu ikakata. Baada ya nusu saa, Chris akajinyanyua na kufunga kazi zake alizokuwa akipitia. Akaenda kuripoti kwa ukubwa wake. Akatoka nje, akaagana na wafanyakazi wenzie na kuingia ndani ya gari. Akaianza safari iliyompeleka moja kwa moja hadi katika jengo la hospitali ya kimishonari ya Tumaini. Akashuka ndani ya gari hiyo baada ya kupaki na kuanza kuzitafuta namba za simu ya mkewe, huku akitembea kuingia ndani ya jengo la hospitali hiyo. Akaiweka simu sikioni baada ya kuzipiga namba za mkewe. We Kirisi, we Kirisi, we Kirisi, we Kirisi we. Mara akasikia sauti ya mtu ikimwita. Alikuwa ni mama yake aliyepo nje ya jengo hilo, sehemu ya kupumzika. Alipogeuka wakaonana, akamwelekea. Vipi mama? Salama. Ongela. Mkeo kajifungua mtoto wa kiume. Mama aliongea lakini hakuonesha furaha yeyote ile. Ah, safi. Kwa hiyo umepata mume? Chris aliongea kwa utani akitegemea kuipata furaha kutoka kwa mama yake, lakini mama hakuwa na furaha kabisa usoni. Chris akaligundua hilo. Vipi mama? Kama kuna tatizo hivi? Akauliza. Hapana, hakuna tatizo. Si ulivyokuwa ukifanya na mkeo unadhani mazuri. Haya, nenda huko ukazipate salamu zako kutokea kwa manesi. Mama aliongea kauli ambayo ilimwacha njia panda Chris asijue kosa lake. Akajaribu kutafakari, lakini wapi, hakupata picha ya anachokiongelea mama yake. Mumeniaibisha sana nyie watoto, mmenifanya nisemwe kuwa sikuwafunza kweli. Mmenipa kabisa, yani mmenipanda mtwini kwa kweli. Mama aliongea kwa jazba. Chris akabaki ameduaa. Mimi sitaki hata kuingia huko wodini. Sasa hizi ni aibu. Twende nikupeleke. Mama akazidi kuongea kauli zilizompa mawazo tele kijana Chris. Mama, kuna nini? Twendege huko ukajionee mwenyewe. Lakini mtoto mzima kweli? Chris aliuliza swali hilo ambalo mama hakujibu. Wakafika hadi wodi ya wazazi. Mama akatoka na kumwacha Chris akiwa ameketi Kwenye kitanda karibu na mkewe huku akichezea kichwa cha mkewe. Vipi mke wangu? Aliongea Chris, lakini Lisa aliangua kilio. Mara manesi wawili weusi wembamba walionekana kuwa watu wazima wakafika eneo hilo. Wewe ndiye baba wa mtoto wa huyu mama? Wakamuoji. Ya. Chris akajibu huku akimtazama mkewe. Mbona unaonekana kijana mzuri, mtanashati, tena msomi? Kwani ukujua madhara ya kitendo ulichokuwa ukimfanyia mkeo? Nesi mmoja akaoji. Wakati wa huo akaongezeka nesi mwingine mwenye umbo dogo ambaye alikuwa mdogo kiumri kuliko wale wanaomhoji Chris. Akafika na kuanza kusikiliza maongezi hayo. Kitendo gani dokta? Unamlawiti mkeo? Yaani we baba mkeo kabisa wa ndoa unaamua kumuinamisha na kumuingilia kinyume na maumbile kweli? Lo, mpo. Nesi mwingine akadakia huku akitema vijimate kidogo pembeni. Chris sasa akapata picha ya anachosemewa. Alivuta kumbukumbu nyuma akakumbuka kuwa mjomba ndiye alikuwa akimfanyia mkewe mchezo huo, ambaye kipindi hicho alikuwa ni binamu Lisa. Watu wote waliopo wodini humo macho wakayaelekeza alipokuwa Chris mara baada ya vichambo hivyo vya manesi kupaa hewani. Chris ili kuondoa soo na kumuondoa katika simanzi mke wake akajitutumua na kuanza kuongea. Ngojeni kwanza. Akawakatisha. Wakatulia. Naam, huo ndo mwisho kabisa wa sehemu hii ya 10. Je, nini kitakachoenda kutokea? Chris atafanya nini imali kuua aibu hiyo ambayo imetapakaa wodini hapo? Basi kujua hilo na mengine mengi, tukutane katika sehemu ya 11. Vile vile unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kwa simu namba 0712 50 51 63 kwa ajili ya kupata mwendelezo wa simulizi hii kiganjani mwako. Kama hilo halitoshi, basi subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix ama download application ya Simulizi Mix kwa ajili ya burudani. Simulizi Mix Entertainment, siku zote wanagusa hisia zako.